Anaumbo gani? Unaweza ukatuelezea. Huko mwingine anasema katika ulimwengu wa roho nilimwona Mungu anatembea, tukakwambia sasa tufafanulie huyo Mungu yukoje?
Amen.
Mungu tunamwona kupitia watu, shetani tunamwona kupitia watu.
Amen.
Kwa mtu akitenda jema lolote, watu mtu anakuta anasema mwe jamani, Mungu ameniona, Mungu amenisaidia.
Amen.
Pale aliyo anakuwa amefanya kwa pati ile anakuwa amefanya mtu. Mungu tunamwona kupitia watu. Shetani mwenyewe tunamwona kupitia watu.
Naam.
Kuna namna tu unaweza kukutana nazo ngumu kabisa ambazo hukutegemea, ni mbaya kabisa za kukuumiza.
Amen.
Kuna mtu atasema jamani, shetani huyu shetani. Sasa tutakuuliza mtu wa Mungu, shetani ana umbo gani? Ana muonekano gani?
Naam.
Yukoje? Sisi tushatolewa na mapembe, sijui ana nini. Yule ndo tunahangaika naye. Mimi nakwambia hangaika na shetani ambaye zinakuwa ni tabia zako mbovu. Huyo ndo hangaika naye.
Amen.
Lakini huyo wa mapembe huyo ambaye tunamtafuta lakini bado tuna maisha mengi machafu, huyo tutamtafuta sana na tutahangaika naye sana na hatutampata. Yule ambaye tuhangaike naye sana ni yule ambaye atakuwa ni sababu ya maisha yetu sisi kuharibika.
Naam.
Zile tabia mbovu zote ambazo nakuta kwenye maisha yetu zinatukalia mbaya, ambazo zinatukalia ndio tabia ambazo tuhangaike nazo sana. Tusihangaike na yule shetani wa mapembe ambaye leo utakuwa unasema mimi Mungu tu ananijua.
Naam.
Hapana, mtu wa Mungu, hakuna kama Mungu wa staili hiyo. Yaani kusema mimi leo hii nakufanyia mabaya, unasema hata kama wewe utanisema hivi, Mungu ndo anayenijua, anawajua walio wake.
Amen.
Nakwambia hata wewe mwenye roho mbaya ni wa Mungu. Hakuna aliyeumbwa na shetani, wote tuliumbwa na Mungu, wote tuliumbwa kwa mfano wa Mungu.
Amen.
Ila maisha ya duniani haya ndio utajichagulia wewe kusema mimi nitaishi kwa Mungu au nitaishi kwa shetani.
Amen.
Na jioni hii ya leo tulioko hapa, tuko mahali hapa, hatujaja hapa ni kutangaza pengine chochote kwamba jamani karibu viatu mnunue viatu.
Amen.
Tumekuja hapa kukwambia hapana, mtu wa Mungu uliyeamua kuokoka basi ishi maisha ya mtu aliyeokoka, ili uliyeokoka ambaye hajaokoka avutwe kwa maisha yako. Isiyo sasa mtu anasema hapana, wala tukae mpagani, milokole ya saizi, mizizi mizizi.
Amen.
Mimi naomba tu Mungu atusaidie sisi ambao tunajiita tumeokoka. Hebu tutoke huku kwa kusema kwamba milokole ya saizi, yaani najifanya nimeokoka, haina roho mbaya, mizizi, yaani zile tabia zote ambazo sio za mtu aliyeokoka, zile tupambane nazo ili mtu yoyote avutwe kwa maisha yetu, avutwe kwa mwenendo wetu.
Naam. Amen.
Mimi binafsi ni dua yangu sana kwa Mungu, ni maombi yangu sana kwa Mungu kwamba mimi Mungu naomba unisaidie. Mimi sijaokoka pengine kwamba niliokoka kwamba anasema kwamba ukishaokoka utapata mchumba mzuri, utapata mume mzuri. Yaani kati ya vitu ambavyo kwenye maisha yangu sihangaiki navyo. Yaani hata akitokea mama yoyote aseme kwamba mwanangu nakuombea upate mchumba, nasema gani wewe unanikosea sana, hebu niombee mimi Esther, nifikiri vizuri, ninene vizuri, nitende vizuri, niwe sababu ya wengine kuendelea vizuri.
Amen.
Hicho ndo nachohangaika nacho. Ndio maana mimi binafsi nimejichagulia andiko ambalo mara popote natembea nalo, Zaburi 51:1, kwamba Mungu nirehemu sawa sana fadhili zako, uyafute makosa yangu mimi Esther, ambayo unakuta niliharibu sana. Sihangaiki kwamba wewe Mungu sasa umeniokoa, Mungu wewe, Mungu wewe umeniokoa, sasa Mungu nikifanya muujiza mimi kwangu sioni kama ni kitu ambacho natakiwa nihangaike nacho.
Amen.
Kitu ambacho natakiwa nihangaike nacho ni kuclear maisha yangu na kuhakikisha ninaishi kwenye mlengo ule uliokuwa umenyooka.
Amen. Amen.
Alimada mnajijua nimeharibu sana, alimada mnajijua umeharibu sana, usijikatie tamaa na kujihalalishia kukosea. Jambo moja ambalo natakiwa tuhangaike nalo sisi ambao unakuta tuliharibu sana, hangaika sana kutaka rehema kwa Mungu kwenye hali uliyokuwa umeharibu.
Amen.
Hangaika sana na hicho kitu, usihangaike sana na maisha ya kuharibu chochote. Yaani usihangaike na maisha ambayo utasema kwamba mimi hapa nimeharibu sana, basi mimi ndo mwenye dhambi tu hivyo hivyo nitaendelea. Hapana, swala ni moja.
Amen.
Ukishagundua ya kwamba haya ni makosa, ni kuachana na yale makosa.
Naam.
Mimi baada ya kugundua kwamba haya ni makosa, nimeachana na yale makosa.
Naam.
Ndio maana mimi nimesema nimejichagulia andiko. Hakuna mtu aliyenichagulia mimi Esther, ni andiko ambalo nahangaika nalo, Zaburi 51:1, kwamba Mungu ni rehemu, sawa sawa na wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu.
Amen.
Mimi niliharibu sana. Ndio kitu ambacho nahangaika nacho. Mimi siendi kanisani na nifike tu kwamba Mungu wewe ungenipa mchumba, sasa miaka yenyewe 28 hii Mungu imefika moyo.
Amen.
Ndio naenda mlu naenda, sio mtu atakuwa mama nazeeka. Hamna. Mimi ninachohangaika nacho ni kitu kimoja tu, kwamba Mungu, Mungu Fadhili zako, sawa sawa na wingi wa rehema zako, basi mimi uyafute makosa yangu.
Amen. Amen.
Mimi ambaye nilikuwa nimeharibu sana, ninajua heshima ya mtu. Sitaheshimika kwa sababu pengine nitakuwa nimezaa watoto 15.
Amen.
Sitaheshimika kwa sababu nitasema kwamba mimi nimeolewa sasa, mlifikiri sitaolewa sasa, nimepata mchumba ndio nimeolewa. Heshima yangu haiko huko. Heshima yangu iko kufanya lile ambalo nitakiwa nifanye. Ndio heshima yangu ipo huko.
Amen.
Japo saa hizi unakuta mambo ambayo yanapewa kipaumbele sana ndo hayo. Yani hayo ndo, yani kuona Mungu amekufanyia muujiza mdada ni pale